Amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayiatihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah wallahu indahu husnu thawab. Basi alijibu Allah dua zao au maombi yao, na akawaambia, mimi sipotezi ujira wa amali ya mtendaji yoyote kati yenu, awe mwanamme au mwanamke. Ninachoangalia kwenu uwajibikaji wenu, na mimi ndo ninayetathmini muwajibikaji kafanya kwa kiwango gani na anastahiki kulipwa kiasi gani. Fanya vizuri ulipwe vizuri, ukiharibu amali zako utapata maharibiko kwenye malipo yako pia. Atende vizuri, awe mwanamme au mwanamke. Panapopimwa subira, inaangaliwa subira ya mwanamme na mwanamke pia. Tumesoma jana japo kwa haraka haraka aya ya 35 ya sura ya 33, sifa zote anazopaswa kuwa nazo mwanamme, performance ya utendaji wa amali zake pia zinaangaliwa na kwa mwanamke pia. Lakini wanawake wanaharibu amali zao nyingi, wanazifanya chini ya kiwango, halafu na laana hufanya kwa wingi mambo ya laana. Kwa hiyo ndo maana amali zao nyingi zinaharibika au zinakuwa na malipo duni. Kwa hiyo sema mimi mwanamke, mimi mwanamke, akaendekeza ujanajike wake mpaka akaharibu amali za Mola wake. Anapaswa na yeye pia afanye vizuri. Kwa hiyo wasidai haki tu, haki nayo ina ndugu yake wajibu. Haki na wajibu ni watoto pacha. Wajibika alafu ndo udai haki zako. Kwa hiyo tumesoma sababu nuzuli jana. Mama Ummu Salama radhiallahu anha amenungunika kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini sisi wanawake hatutajwi kwa lolote kwenye masala ya hijra? La asma'u Allah dhakara nisai fil hijrati bi shay. Mama Ummu Salama anamwambia Mtume, sijamsikia Mwenyezi Mungu kuwataja wanawake katika hijra kwa lolote. Kwa nini? Lakini kabla ya Mtume kujibu, ikaja aya hii kama ni jawabu. Fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao amewaitika na anawaambia, anni la udhi'u amala amilin minkum, mimi sipotezi ujira wa amali ya mtendaji yoyote kati yenu, min dhakarin au untha, awe mtendaji mwanamme au mwanamke. Ba'dukum min ba'din, nyinyi mnategemeana baadhi yenu kwa wengine, nyote mna majukumu na wajibu sawa. Falladhina hajaru, basi wale watakaohama wawe wanaume au wanawake. Wa ukhriju min diyarihim, na watakaotolewa kwenye miji yao au kwenye majumba yao, wawe wanaume au wanawake, yanawasibu yote hayo. Wa udhu fi sabili, walioudhiwa kwa ajili ya dini yangu, wawe wanaume au wanawake. Waqatalu wa kutilu, wakauawa au wakaua. Katika kupigana kuna kuua au kuuliwa, yatakayowasibu hayo wawe wanaume au wanawake, na yote yametokezea. La ukaffiranna anhum sayiatihim, ninawasamehe makosa yao. Wala udkhilannahum jannatin, na nitawaingiza peponi. Na imekuja kwa taukidi na kiapo. La ukaffiranna anhum, kuna lamul qasam na nuni ya taukidi. Wala udkhilannahum, na nitawaingiza, kuna lamul qasam na nuni ya taukidi. Yani hiyo ni tayari imeshahukumiwa. Hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa.
Jitihada ya mja kwenye dini yake na ule ugumu anaopata kwa katika kuiendea ridhaa ya Mola wake, ndiyo Allah anapompa favor. Alimokosea husamehewa na matendo yake aliyofanya yanakuwa na value, yanapewa thamani, analipwa ujira wake na anaingizwa peponi na anasamehewa makosa. Thawaba min indillah, haya ni malipo yanayotokana na Allah mwenyewe, kaamua afanye hivi. Wanaofanya vizuri anawafanyia vizuri. Wallahu indahu husnu thawab, na Allah mbele yake kuna malipo mazuri. Taratibu zake za ulipaji ni nzuri kuliko anavyolipa bosi yoyote yule hapa duniani. Wallahu indahu husnu thawab, kwa Allah mbele yake kuna malipo mazuri. Lakini sisi wanadamu huwa tunaharibu wenyewe yale ya kulipwa, pia tunayaharibu yasifikie viwango. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi wa kana al-insanu ajula, mwanadamu huwa anaomba shari kwa Mola wake kama vile ambavyo alipaswa aombe kheri. Vile anavyopaparika kuitafuta shari, anatafuta shari kwa jitihada ambayo kama angeitumia kutafutia kheri ingekuwa bora, lakini kwa sababu mwenyewe huwa hajui anachokitaka, hajui anachokitafuta, anapopapatikia jambo kumbe ni la shari, alipaswa apapatikie jambo la kheri. Wa kana linsanu ajula. Yote haya ni kwa sababu mwanadamu ni mwenye papara, anapupa sana. Anajua Mungu anasikia maombi yetu, lakini huyo anayeomba hutaka kama kaomba pesa apewe pesa, kama kaomba leo apewe leo leo, ikifika kesho keshaomba hajapewa, ananongwa, ananuna. Sasa haya ndo tulitoa hadithi jana, yanakithiri kwa wanawake. Nishasema sitaki ndo sitaki. Hii kheri ndani yake ipo, kuwa na subira. Hana cha subira wala nini, atakayoyaomba na kuyalazimisha mabaya zaidi kwa dunia yake na akhira yake, lakini yeye mwenyewe huna ndo kaamua kheri. Tulisoma jana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasema maashara nisai, enyi wanawake, tasaddaqna, toeni sana sadaka, wa akthirna min alistighfari, nafanyeni kwa wingi istighfari, tumieni muda mwingi kuomba msamaha kwa Allah. Fa inni raaitu kunna akthara ahli nari, kwa sababu nimekuoneni nyinyi wanawake katika umati wangu, wengi wenu ndio watu wa motoni, wengi wanawake. Qalat imra'atun minhunna jazlatun, mwanamke mmoja mwenye akili sana kati ya waliokuweko hapo alisema, kauliza, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Allah, wama lana akthara ahli nari, sisi kama wanawake tuna nini mpaka kuwa wengi wetu ni watu wa motoni? Qala, Mtume akasema kumjibu, tukthirna laana, nyinyi yale matendo ya laana mnayakithirisha, mnafanya kwa fujo, hamna hata kigugumizi kwamba mnafanya mkapuliza mkasubiri. Watakfurna alashira, na mna tabia ya kutokuthamini jitihada za waume zenu majumbani mwenu, hamjui hata ile hadhi yao, heshima yao. Yeye mke ndo hutaka asikilizwe, mimi nishakwambia, alafu usikilizwe wewe. Sasa wewe usikilizwe nani? Si wewe usikilize kwanza huku, yeye anadai asikilizwe. Yakfurna alashira, wanakufuru jitihada za waume zao, hadhi za waume zao. Wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin, Mtume anasema sijaona waliopungukiwa na akili na waliopungukiwa na dini. Aghlaba lidhi lubin, jambo ambalo limeghilibu zaidi kwa viumbe waliopewa akili, min kunna, kuliko nyinyi wanawake. Dhulubin anakuwa ni binadamu au jini, ndiyo thakalaini, ndiyo watahiniwa wawili. Tupo duniani kwa ajili ya kufanya mtihani, na sisi ndo tuloandaliwa siku ya Kiyama tuhesabiwe na tulipwe, na ni sisi ndo tunaoenda motoni au peponi. Hasa kwa hizi jinsi mbili za viumbe wenye kufanyiwa mtihani, wanadamu na majini, wako wanaume na wanawake. Kwa hiyo upande huu wa wanawake kwa majini na wanadamu Wanawake wana udhaifu sana. Kwa hiyo wanawake wa kijini na wanawake wa kibinadamu wana upungufu wa akili na wana upungufu wa dini. Yule mama kidogo nalo hili likachemsha kichwa chake, tuna upungufu wa akili na tuna upungufu wa dini. Ikabidi aulize, asihukumu kama anavyoona yeye, anatudhalilisha, anatudharau. Kauliza kutaka kujua, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Allah, wama nuksanu aqlin wa dinin, huu upungufu wa akili ni upi tulionao na upungufu wa dini ni upi tulionao? Huu ndo ustaarabu. Hujajua uliza. Lakini wewe hata kwako unaweza ukasema neno kwa nia nzuri likatafsiriwa vibaya hilo, tena ikawanongwa miaka 10 halishi. Wewe umesema jambo kwa nia nzuri, tena katika mazingira ya furaha nyumbani kwako, lakini kwa sababu akili zao finyu, kwanza hulitafsiri anavyotaka yeye, tena kwa maana mbaya, halafu tena likaendelezwa, haliishi hilo, siku zote linakumbushwa. Si ustaarabu. Pia ni katika mapungufu yanayopelekea amali kuvurugika au kupoteza thamani. Lakini huyu kwa sababu kaitwa Jazlatun, aliuliza upungufu gani wa akili na ni nini upungufu wa dini? Mtume akamwambia barabara, shahadatu mraataini taadilu shahadata rajuli. Kwenye masala ya kesi na kutakiwa ushahidi, ushahidi wa wanawake wawili ndo unalinganishwa na ushahidi wa mwanamme mmoja. Wa hadha min nuksani alaqli, na hichi ndicho kigezo nilichokitumia cha upungufu wa akili. Akili za wanawake wawili zichanganywe pamoja ndo zinafanana na akili ya mwanamme mmoja. Wataalamu wa saikolojia wanasema mwanamke ana IQ kubwa, uwezo wake wa kufikiri ni una kasi zaidi, na mara moja anaweza akakupa maamuzi. Kwa hiyo si vibaya kumtaka ushauri mwanamke, kusikiliza rai yake na kusoma. Wanasoma wanapata elimu, lakini tunachozungumza kwenye maamuzi, anafikiri haraka sana, anatoa maamuzi haraka haraka, chapchapu, lakini maamuzi yake kwanza yachukuliwe na akili ya mwanamme, halafu ayafanyie digestion, ayadigest kidogo. Mwanamme ndiyo anafikiri sana muda mrefu, lakini kwa sababu yeye ana scope kubwa sana ya kuangalia, nina wazo hili, lakini je, nikilitekeleza athari yake itakuwaje kwangu, kwa fulani, kwa jamii, kwa Mwenyezi Mungu, kesho akhira na hivi. Anafikiria sana, anapotaka kutoa maamuzi anatoa kitu safi. Mwanamme haswa awe mu'min, tena awe anamjua Mungu. Kwa hiyo anakuwa na jambo, anataka shauri, atasikiliza rai, alafu kama yeye ndo muamuzi, maamuzi atakayotoa anaangalia na athari yake kwa 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo yatakapotoka maamuzi yanategemewa kuwa yawe na faida endelevu. Anatizama maamuzi yatakayokuwa na faida, tena faida endelevu. Lakini kwa kike tofauti na hivyo,